Ruvu Shooting. Ni mchezo wa raundi ya 24 msimu huu. Kifupi, Ruvu Shooting wanakuja hapa wakijitafuta kusonga mbele kutoka nafasi ya pili kutoka chini. Ya Omari Mdoe akiwa na Omari Kambangwa sambamba na Wema pamoja na George Msakila. Geita Gold wanakwenda kuanza na Daniel Ruben Lianga mbele pale pamoja na Elias Maguri, wakati safu ya ulinzi Kevin Patrick Yondan akiwa na George Rafael Muha. Hawa ni Ruvu Shooting. Leo anaanza Samson Joseph Kwakwala, lakini pia anaanza Balkasim Suleiman Hamis. Samson Joseph Kwakwala mechi iliyopita ni mchezaji mpya wa kikosi cha Geita Gold, mchezaji wa zamani wa Mlandege, mchezaji bora wa michuano ya Mapinduzi Cup 2023. Karibu sana Nyankumbu Stadium. Hili ni bench la Geita Gold. Fred Felix Minziro, huyu ni kocha wa zamani wa Dodoma, Mbeya Kwanza, Tanzania Prisons, Mbwana Makata. Mpira umewekwa kwenye njia, Amos Charles Kadikilo pambanisha cross ndani kule, Bashima Saite yupo pale. Bashima Saite anaingiza cross ndani kule, anakataa. Mpira bado uko ndani ya uwanja ule. Kadikilo amerejesha na umiliki uko kwa Geita Gold. Edmund John, Daniel Ruben Lianga,
Jua limewaka, rudisha boom sehemu yake. Hasani njoo urudishe boom sehemu yake, jua limewaka.
Kadikilo bado anayo Geita Gold kama utani vile. Amos Charles Kadikilo iko ndani ya box kule, Bashima Saite anafungua kurasa mabao NBC Premier League akiwa na Geita Gold, best player Mapinduzi Cup 2023. Anainua jukwaa kuu pale kwa furaha, anaipa uongozi Geita Gold. Unapata sababu kwa nini walikuwa na ulazima wa Geita Gold kumsajili Bashima Saite katika dirisha dogo la usajili. Kama utani vile alijitwisha ile cross ya Amos Charles Kadikilo katika mpira ambao usingeweza kuona mahesabu yake yakoje, ukawa ni mtihani mzito sana kwa Isiaka Hakim. Wanapata adhabu kali jogoo weusi Ruvu Shooting. Abulkasim Suleiman Hamis, imewekwa pasi kwenye njia, Michael Aidan Pius ingiza cross ile, anaikamata Yusuf Ali Abu, golikipa timu iliyopita, lakini pia ni golikipa bora wa michuano ya kombe la shirikisho, yuko ndani ya Geita Gold, na hii ndio kazi ambayo ameifanya hapa. Ndi Deusdedit Cosmas Okoyo poteza mpira ule, hata hivyo mwamuzi Omari Mdoe wanapata faida ya Geita Gold. Alitoka Polisi Tanzania kujiunga na Geita Gold. Deusdedit Cosmas Okoyo, mchezaji wa zamani wa Alliance ya jijini Mwanza. Imepambanishwa ile ndani ya boksi kule, imerejeshwa na Maguri. Lianga ameicheza. Haya, Bashima Saite, Abulkasim Suleiman Hamis, Manyasi ameingiza ndani mpira ule unaokamishwa. Oh, ni goal kick. Taka kuwaweka bao jingine Ruvu Shooting. Alikwisha kubali Isiaka Hakim, alikwisha sema tawi ile katika eneo lao. Inaunganishwa cross ndani kwa uzuri, Atupele Green kwenda kukataa Yusuf Ali Abdu. Kwa imetumbukizwa cross na Atupele Green ya kuwa na Iana akaiunga. Ametoa pasi Daniel Lianga amecheza na Edmund John. Edmund John megonga mwamba ile. What a shot! Kama walifunga funga macho hivi Ruvu Shooting. Edmund John alijisetia akachungulia pa kupeleka mpira, lakini sifa ya lango lazima liwe na miamba, na mpira ule umegonga tambaa panya, inakuwa ni afadhali kwa Ruvu Shooting, vinginevyo Geita hapa. Bashima Saite, Saite giza cross ile, lakini ilikuwa ni moja kwa moja kwa mlinda lango Isiaka Hakim. Alikuwa anaingia Bashima Saite na Akaenda kubughudhiwa kidogo, asitoe cheza zote mpaka hii aliyopo sasa. Kadikilo ameingiza kona ile, cheza Eda, lakini amekosea Edmund Amini. Oh, ni mkwaju wa penalty, ni mkwaju wa penalty, doti ya penalty. Ni katika ekaeka za kupambana na mpira huu wa kona aliondosha, lakini Samson Joseph kwa kuala mpira ukiwa umetanuka, mpira ukatua mikononi mwake, cheza Eda ile, mpira ukaelekea mkononi. Gold katika pigo la penalty, ameruhusiwa Manyasi. Geofrey Manyasi aliuagiza, umekubali, umetua. Wanaongeza maumivu kwa Ruvu Shooting, na lipo jambo wanakusudia kulifanya kwa pamoja, na hii ndio style ambayo wameichagua kushangilia. Wanamleta Cristiano Ronaldo ndani ya dimba la Nyankumbu. Hapa ndipo shida ilipoanzia, ndipo tatizo lilipoanzia, na hukumu ilikuwa ni hii tu. Geofrey Manyasi akauweka kambani mpira ule. Isiaka Hakim hakuwa na cha kufanya, aligusa mioyo ya wanaotazama pigo hili la penalty. Geofrey Manyasi ameishinda mioyo ya wana Geita Gold, wanazidi kuongeza ugumu wa safari ya Ruvu Shooting katika ligi kuu NBC. Wameenda kati tena Ruvu Shooting. Michael Aidan Pius ametumbukiza mpira ndani ule. Oh, nafasi kwa Ruvu Shooting pengine, lakini bahati haijawa yao, na wanaiondosha Geita Gold. Free kick aliipeleka, ni mzuri wa mipira hii Michael Aidan Pius, lakini bahati haikuwa yao Ruvu Shooting, lakini wanasema kama ipo ipo tu. Alianza kuicheza kwanza Zuberi Kasim Dabi, lakini akafanya jitihada Mtui, mambo yakawa si mambo. Kikao kinaendelea cha dharura upande wa Ruvu Shooting, anaona Abdu Zuberi Kasim Dabi, yule ni Shabani Msala, ameweka kwa Michael Aidan Pius. Michael Aidan Pius ametumbukiza mpira mzuri sana ndani ya box. Abrahaman Mussa, angalau wanapunguza makali Ruvu Shooting ya jeraha ambalo amelipata, wanatia dawa kufanya jeraha lipone haraka, itawezekana. Abrahaman Mussa, mchezaji mwandamizi ndani ya kikosi cha Ruvu Shooting, wanapata afadhali jogoo weusi. Hapa ndipo ambapo amewahukumu Abrahaman Mussa, mchezaji wa viwango ambaye huhitaji kumpa nafasi kama hizi. Aliupokea mpira akakisha huko kwenye umiliki wake pale pale, wakiwa bado hawajakaa sawa, Geita Gold akauweka mpira kambani. Amepitwa. Haya, Tupele Green ndani ya box, lakini mahesabu yake ya kukaa sawa, hakuwa na utulivu. Tupele Green ameipambanisha, amefika Yusuf Ali Abdu. Ruvu Shooting hawahitaji half time tu, bali haya, Elias Maguri anapambana katikati yao. Maguli wanapaswa kuongeza jitihada sana safu ya ulinzi. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika namna hiyo, mchezo wa raundi ya 24. George Wawa, mchezaji wa zamani wa Dodoma Jiji, ni mchezaji ambaye ni beki kiasili, ameiweka kwenye njia ambayo tayari ilikuwa na kizuizi. Atupele Green, utulivu mkubwa unahitajika hapa. Nini kitafanyika? Shabani Msala ingiza cross ile, bado nafasi kwa Ruvu Shooting, wakitulia, jaribu kuunga ile, lakini mawasiliano amekaa fyongo. Bashima Sayte amefinya ende zake. George Wawa, haya, abuliza mpira Daniel Ruben Lianga, cheza kule, hakuna kipa.
Mabadiliko anafanya Geita Gold. Masota anaingia, lakini pia anakwenda nje. Raymond Masota anaingia kuchukua nafasi ya Bashima Sayte. Bashima Sayte huyo kwenda kwao kutoka hapa ni kilomita 239. Ni mzaliwa wa Shinyanga. Ni moja kati ya walioenda kambani katika mabao mawili ya Geita Gold. Pengine ulikuwa unajiuliza sana, Bashima Sayte wa wapi huyu? Ni Msukuma wa Shinyanga hapo. Yuko Usukumani Geita. Maguri. Eliasi Maguri amewachukua Maguri. Ni goal kick. Aliugusa. Uliguswa pale na Mpoki Mwakinyuke bila shaka. Alifungana na Simon Msuva, tazama hapa. Abrahaman Mussa apeleka mbali kabisa mpira ule. Jaribu kuweka kwa Kwala Samson. Wana level scoreboard Ruvu Shooting. Wana level scoreboard Ruvu Shooting. Ni Shabani Mgandila ana level scoreboard. Aliingia kuchukua nafasi ya Barkasim Suleiman Hamis. Benchi liliona. Haya ni matokeo ya pasi iliyoanzishwa hapa. Abrahaman Mussa alidrive, akamwachia Shabani Mgandila, akaachia mkwaju ule Mgandila, kama ambavyo alifunga Abrahaman Mussa. Unaupokea, unautazama, kisha unaupeleka hapa Yusufu Ali Abdu. Na kama mambo yataenda hivi basi itakuwa draw ya kwanza. Weka pinduka ile Maguri, lakini imekuwa ni ngumu. Lianga kosea dribble ile, aliudribble mpira katika upande ambao kuna mpinzani. Mchezaji yule alifika kwa Daniel Ruben Lianga na kukosa mpira. Kukabiliana na hii free kick. Geoffrey kamatwa mpira ule na Isiaka Hakim. Ya adhabu hazitoki mara mbili. Raymond Masota amepenyeza ile Maguri onside, lakini ametokea Isiaka Hakim. Pambana tena Shabani Msala. Liagizwa moja kali kweli kweli. Hadi sasa ni George Jamani Wawa ndani ya box pale. Unakuwa ni wa kurushwa ama yes. Ni marejeo ya picha. Elias anawekwa chini, lakini ilikuwa ni fair challenge. Inawezekana nafasi nyingine tena kwa Ruvu Shooting ya tia mkwaju ule mbo inagonga mwamba. Alma Nusura, Alma Nusura wanahitaji kujitathmini. Geita Gold iliachiwa hii, ikawa ni mtihani sana kwa Yusuf Ali Abdu. Huu ni wakati wa kujua yaliyomo yamo. Geita sasa wanawasakama Ruvu Shooting. Offen Chikola anaingiza cross, Chikola cheza nalo, ni bao tatu. Anasema nimetakata, niko clear, niko safi. Elias Maguri amewatafuta, amewatafuta, wakakataka, watafuta, wametafutika. Bao la tatu, the living legend Elias Maguri, mchezaji wa zamani wa Simba, KMC, AS Kigali, Stand United, Ruvu Shooting wenyewe, lakini pia Tanzania Prisons na klabu nyingine nyingi tu. Ameonyesha uzoefu wake hapa. Offen Chikola alipika pishi moja maridhawa, ikawa ni kazi rahisi sana kwa Elias Maguri, ni kula kushiba tu. Bao la tatu kwa Geita Gold. Jogoo weusi bado anajiuliza tumelevo, lakini kosa liko wapi?
Tazama Abrahaman Mussa jaza mpira ndani ya box ile, lakini ameipunch Yusuf Ali Abdu. Geofrey Manyasi. Nyasi anajaribu kuwachekesha, atakubali. Kinapoteza mpira ule. Amewin offen Chikola. Chikola ndani ya box. Lakini wanakaa vizuri Ruvu Shooting. Hili ni tukio ambalo Elias Maguri kwa anajaribu kumwambia mwamuzi hii ni penalty. Mbona ameunawa mpira huu? Na ile ni clear penalty, ingeweza kuwa penalty kama mwamuzi angemakinika. Alama 17, dakika 90 zimekamilika. Kwa mara ya kwanza mabao zaidi ya matatu kupatikana katika dakika 90 zinazowakutanisha Geita Gold na Ruvu Shooting. Ligi Kuu NBC, Geita Gold 3, Ruvu Shooting 2.